Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tuendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu siku ya Arafa na fadhila zake kwa Muislamu. Dada zangu katika iman, siku ya Arafa ni mojawapo ya siku kuu za mwaka katika Uislamu, siku ya 9 ya Dhulhijja, ambapo mahujaji husimama kwenye mlima Arafa kwa yani kuonyesha imani nzuri sana. Siku hii si siku kwa yani si siku kuu kwa mahujaji tu, bali ni fursa nzuri kwa kila Muislamu kote ulimwenguni, kwani thawabu huongezeka, rehma hushuka, vyeo huinuliwa na dhambi husamehewa. Hadithi nyingi, dada zangu katika imani, za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaangazia fadhila ya siku hii kuu, ikiwa ni pamoja na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min yawmin akthar min an ya'tika Allah fihi abdan au abdan min annar, yani min yawm Arafa, min yaumi Arafa, rawahu Muslim. Yani amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kauli yake, hakuna siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwaokoa watu wengi zaidi kutoka motoni kuliko siku ya Arafa. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Dada zangu katika iman, dada zangu katika iman, yani siku ya Arafa ni siku ambayo milango ya mbingu hufunguliwa, swala hujibiwa, dhambi husamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala huachilia huru waja wake kutoka motoni. Ni moja ya siku 10 ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aliapa nazo katika Quran, ambapo yeye mtukufu wa watukufu alisema kama ilivyokuja katika Quran Suratul Fajr aya ya 2, walayalin ashr. Yani aliapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema na kwa siku 10. Dada zangu katika imani, siku ya Arafa ina ubora na fadhila kubwa, ikiwa ni pamoja na katika ile yani umuhimu wake au ubora wake, kwani ndio siku iliyokamilika yani ndio siku iliyokamilika yani dini ya Uislamu na ukamilifu wa baraka na neema. Na katika siku hii iliyobarikiwa, aya tukufu iliteremshwa ambayo inachukuliwa kuwa moja ya aya kubwa tukufu zaidi katika Quran, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alisema kama ilivyokuja katika Quran Surat Al-Maida aya ya 3, alisema Allah subhanahu wa ta'ala baada audhu billahi minash shaitani rajim, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditum lakum al-islama dina. Leo nimekukamilishieni dini yenyu na nimekamilisha neema yangu juu yenyu na nimekupendeleeni Uislamu kuwa dini yenyu. Dada zangu katika iman, aya hii inaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwakamilishia Waislamu katika yani dini na akawatimizia neema zake katika siku hii iliyobarikiwa. Pili, miongoni mwa muhimu au umuhimu na fadhila ya siku hii ya Arafa ni siku ya ukombozi kutoka motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min yawmin akthar min an ya'tika Allah fihi abdan minan nar yawm Arafa, rawahu Muslim. Yani hakuna siku ambaye Allah subhanahu wa ta'ala huokoa watu wengi zaidi kutoka motoni kuliko siku ya Arafa. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Hii inaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye rehma nyingi katika msamaha na msamaha wake kwa waja wake, haswa wale waliowaaminifu katika nia zao na wanaomgeukia yeye kwa dua na kuomba msamaha. Tatu, dada zangu katika iman, miongoni mwa umuhimu na fadhila ya siku hii ya Arafa ni kwamba ni siku ya msamaha wa dhambi kwa wale wanaofunga.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, siyamu yaumu Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wasanat allati ba'dahu, rawahu Muslim. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ninapofunga siku ya Arafa natarajia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atafuta dhambi za mwaka uliopita na mwaka unaofuata. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Dada zangu katika iman, kumaanisha kuwa kufunga siku hii kuu ya Arafa kunafuta dhambi za miaka 2, na ni fursa nzuri kwa wale ambao hawajafanya ibada ya hija, yani kushiriki katika neema hii kubwa. Na nne, miongoni mwa umuhimu wa fadhila ya siku hii ya Arafa ni kwamba ni siku bora zaidi za kuomba dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, khairi dua dua yaum Arafa wa khairi ma qultu ana wan nabiyun min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, rawahu at-Tirmidhi. Yani amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua bora zaidi ni dua ya siku ya Arafa, na bora zaidi ni yale niliyosema mimi na manabii waliotangulia, ni hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu peke yake asiye na mshirika, ufalme na sifa njema ni vyake, naye ni muweza wa kila kitu. Haya yamesimuliwa na Imam at-Tirmidhi. Hii dada zangu katika imani inaonyesha kwamba ni siku ambayo dua hujibiwa na ni fursa nzuri kwa Muislamu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati yani mahitaji yake. Ama kuhusu ibada zinazopaswa kufanywa katika siku hii tukufu ya Arafa ni kwamba tunashauriwa kama Waislamu mahujaji na wasiokuwa mahujaji kuzidisha matendo mema, ikiwa ni pamoja na kwanza kabisa kusimama Arafa kwa wale ambao ni mahujaji, kwani ni nguzo miongoni mwa nguzo za ibada ya haji, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhajj Arafa, yani rawahu at-Tirmidhi. Yani alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hija ni Arafa. Kusimama dada zangu katika iman Arafa huanza tangu jua linapopita kilele chake, yani adhuhuri hadi jioni, ambapo mahujaji hujitahidi kuomba na kuomba msamaha, kuomba dua na kuomba msamaha. Na miongoni mwa matendo mema pia tunayopaswa kufanya katika siku hii tukufu ya Arafa ni kufunga kwa wale ambao hawafanyi ibada ya haji. Inashauriwa kufunga siku hii kwa wale ambao hawafanyi ibada ya hija, kwa sababu iliripotiwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba innahu yukaffiru dhunuba sanatain, rawahu Muslim, yani inafuta dhambi za miaka 2. Haya yamepokewa na Imam Muslim. Ama kuhusu yule aliye katika ibada ya haji haipendekezwi yani kwake kufunga, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufunga wakati wa hija ya kuaga, ili awe na nguvu zaidi kwa ibada na dua. Na miongoni kadhalika mwa matendo mema pia tunapaswa kufanya katika siku hii tukufu ni kuongeza kufanya dhikri au ukumbusho wa Allah subhanahu wa ta'ala na dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema khair dua dua yaum Arafa, yani dua bora zaidi ni dua ya siku ya Arafa. Haya yamesimuliwa na At-Tirmidhi. Wa khair ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na yale niliyosema mimi na manabii waliotangulia ni hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu peke yake asiye na mshirika, ufalme na sifa njema ni vyake, naye ni muweza wa kila kitu. Haya kama nilivyosema hapo awali imesimuliwa na Imam At-Tirmidhi. Dada zangu katika iman, miongoni pia mwa matendo mema pia tunayopaswa kufanya katika siku hii tukufu ya Arafa ni kutafuta msamaha na toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dada zangu katika iman, siku ya Arafa ni fursa nzuri kwa Muislamu kufanya upya agano lake na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia toba ya dhati. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha yubahi bi ahli Arafat ahli samai, rawahu Muslim. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Mwenyezi Mungu anajivunia watu wa mbinguni kuhusu watu wa Arafa. Haya yamepokewa na Imam Muslim. Na miongoni pia mwa matendo mema pia tunayopaswa kufanya katika siku hii tukufu ya Arafa ni takbir na tahlili. Dada zangu katika iman, takbir huanza siku hii yani huku takbir isiyo na kikomo ikianzia mwanzoni mwa mwezi wa Dhulhijja, na takbir iliyo na kikomo ni baada ya swala za lazima kuanzia alfajiri ya siku ya Arafa. Dada zangu katika iman, ama kuhusu fadla ya kutoa sadaka katika siku hii ya Arafa ni kwamba kutoa sadaka ni mojawapo ya matendo makubwa ya ibada ambayo kutokana nayo mja huwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na sifa yake huongezeka katika siku zenye baraka kama siku hii ya Arafa. Na fadhila ya kwanza ya kutoa sadaka katika siku hii tukufu ya Arafa ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalu sadaqa as-sadaqatu fi Ramadhan, yani rawahu at-Tirmidhi. Yani Mtume alisema sadaka bora ni ile inayotolewa katika mwezi wa Ramadhan. Haya yamesimuliwa na Tirmidhi. Dada zangu katika imani, kwa kuwa siku hii ya Arafa ni mmojawapo ya siku bora zaidi za mwaka. Katika siku hii kutoa sadaka ni miongoni mwa matendo bora na kuna thawabu kubwa zaidi. Na fadhila ya pili ya kutoa katika siku hii tukufu ya Arafa, kutoa sadaka ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sadaqa tatfi'u alkhati'ati kama yatfi'u alma an-nar, rawahu at-Tirmidhi. Yani sadaka huzima dhambi kama maji inavyozima moto. Haya amepokea na Imam Tirmidhi. Kwa hivyo dada zangu katika iman, kutoa sadaka siku ya Arafa ni fursa nzuri ya kufuta dhambi zetu na kuzidisha matendo mema. Fadhila ya tatu ya kutoa sadaka katika siku hii tukufu ya Arafa ni kwamba ni mojawapo ya njia ya kuingizwa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ya ma'ashara nisa tasaddaqna fa inni ra'aytukunna akthar ahli nnar, yani enyi wanawake, yani toeni sadaka kwa wingi, kwani nimeona kwamba nyinyi ndio wingi wa wakazi wa motoni. Dada zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii aliwahimiza wanawake kutoa sadaka kwa wingi kwa sababu ni kinga kwao kutokana na adhab na huwapelekea kuingizwa peponi kwa salama. Dada zangu katika iman, fadhila ya nne ya kutoa sadaka katika siku hii ya Arafa ni kwamba hupelekea kupata baraka katika utajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma naqasat sadaqatu min malin, ya rawahu Muslim, yani sadaka haipunguzi utajiri. Haya mpokea na Muslim. Kwa hivyo dada zangu katika iman, kutoa sadaka siku ya Arafa huongeza baraka katika riziki na humletea mema mmiliki wake. Dada zangu katika iman, miongoni tu mwa pia mifano ya ihsan katika siku hii ya Arafa ni kuwalisha maskini na wahitaji ikiwemo wanyama. Na pili ni kuwasaidia mayatima na kuzuru wagonjwa, na tatu ni kuwapa maji mahujaji ikiwezekana, na nne kadhalika ni kujiombea dua na kuwaombea Waislamu wote. Dada zangu katika imani, ifuatayo kadhalika ni dua ya siku ya Arafa. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'alna min utaqaik minan nar waghfir lana dhunubana wa taqabbal a'malina. Allahumma aqsim lana alkhairi fi hadhihi dunya wa akrimna bikaramik alwasi'a warzuqna min haythu la nahtasib. Yani, e Mola wetu, wewe ni msamehevu na unapenda msamaha, basi tusamehe. E Mola wetu, tufanye miongoni mwa wale uliowakomboa kutoka motoni, yani tusamehe dhambi zetu na ukubali matendo yetu. E Mola wetu, tupe mema katika hii dunia na yani ututukuze kwa ukarimu wako mwingi na uturuzuku kutoka mahali tusipotarajia. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mwisho kabisa atufanye miongoni mwa wale watakaokubaliwa siku ya Arafa na atupe uokovu kutoka motoni. Shukran jazila wa barakallahu fikum.